Mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara wa dhahabu soko la Matunda halmashauri ya Chunya, ndugu Gible A Kinde aliyeuawa kwa kupigwa risasi ya kichwa akiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana siku ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 amefanyiwa ibada kwa ajili ya kusafirisha mwili wake kuelekea Kilimanjaro. Mwili wa marehemu umeagwa leo katika kanisa la Roman Catholic parokia ya Matundasi na kuanza kwa safari kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Fateri aliyeendesha ibada ya kuuaga mwili wa marehemu, Fateri Francisco Msigwa, amemwelezea mzee Gible kama muumini aliyekuwa na mchango mkubwa katika jamii na kanisa kwa ujumla.
Katika namna mbalimbali ambazo yeye aliweza kushiriki na sisi. Huenda hata uwepo wake ulitupatia furaha, ulitupatia tumaini ndani ya familia. Uwepo wake kama baba ulileta amani ndani ya familia. Tumesikia wazi wakati wa msafara kwamba kuna watu waliwasomesha, kuna watu ambao wenyewe tegemeo lao lilikuwa ni yeye. Aliendeleza kazi ya Kristo kwa sababu alitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Akasema hawezi kuacha kuifanya kazi aliyofanya Kristo. Kristo alituokoa katika dhambi, lakini alituokoa kwa namna ya pekee katika shida zetu na mahangaiko yetu ya kimwili, alitusaidia. Ndio maana tumekusanyika kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu kutokana na mambo yake mema aliyotenda kwetu.
Baadhi ya wafanyabiashara wenzie wa soko la dhahabu wameeleza namna mzee Gible alivyoishi vizuri na wenzie.
Mwili wa marehemu kwenye hiyo kosta.
Kwa kweli marehemu namfahamu, alikuwa ni jirani yangu hapo soko la dhahabu, eneo alilokuwa anafanyia biashara.
Kama uko mbali, tunaomba usogee kabisa, kwa sababu tunatoka hapa mpaka Chunya. Tukifika Chunya watachukua kibali cha safari na kisha tutawasindikiza mpaka Chalangwa getini, nao wataendelea na safari.
Kwa hiyo baada ya kupata hizi taarifa za msiba iliniuma sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wetu wa karibu, alikuwa ni mzee ambaye ana busara zake, alikuwa ni mtu wa ushauri.
Kwa hiyo kama uko kwenye ratiba ya safari, ni vyema ukawepo maeneo haya haya, kwa sababu baada ya kuweka mwili wa marehemu kwenye gari huko vizuri, watu itabidi muingie kwenye gari na safari inaanza.
Kwa hiyo ukikaa kuongea naye alikuwa na shauri sana kuhusiana na maisha. Lakini pia pale tulimzoea, alikuwa mtu wetu wa karibu, alikuwa anazoea kila mtu anamuita mkwe. Kwa hiyo sisi pale soko la dhahabu tulikuwa tunamuita mkwe. Kwa hiyo kiukweli imetuuma sana na tumesikitika sana.
Tunaomba kwanza msimame hapa mlangoni mnaosafiri, ili tuingie kwa utaratibu, ili tuingie kwa utaratibu.
Kwa baada ya kupata hizi taarifa za kifo, kwa kweli tumeumia, ndio maana tumekuja hapa kumwaga.
Kuna kiongozi hapo wa mtaa wa serikali anawajua.
Balozi wa mtaa aliyokuwa akiishi mzee Gible ameeleza namna alivyosikia mlio wa risasi na namna mzee huyo alivyoishi vizuri na watu.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed Kategile. Kwa kweli siku ya tukio mimi nilikuwa sipo kidogo, nilikuwa kazini. Baada ya kuwa nimekaribia kwenye mji naoishi, basi nilisikia sauti ya mlio wa bunduki. Kwa kweli ni kitu kilinishtua sana, nikiwa kama mimi, sauti ya mlio wa bunduki nikiwa nafika pale nyumbani. Baada ya kusikia ule mlio, kwa kweli ulinishtua sana. Baada ya kunishtua basi moja kwa moja nichukua majukumu ya kupiga simu kwa mwenyekiti. Na kwa kumpigia mwenyekiti basi mimi moja kwa moja kuondoka kufika sehemu ya tukio, nafika marehemu ameshamuua. Huyu Peter Mteta ameshamuua. Kwa kweli ilinishtua sana kwa sababu halijawahi tokea tangu nimeishi huo mtaa. Ndio tukio la kwanza.
Marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Yaani marehemu alikuwa ni mtu mkarimu sana. Yaani alikuwa anacheka na kila mtu.
Baadhi ya waumini wengine wameelezea umuhimu wa mzee Gible katika kanisa la Katoliki Matundasi na kusikitishwa na tukio hilo lililompata, ambapo si mara ya kwanza kuvamiwa na watu wasiojulikana.
Aliyotutoka alikuwa ni Mkristo Mkatoliki, ingawa kushiriki naye mara kwa mara ibada za Dominika hatukumuona, ila tunapokuwa anatokea katika michango, kuomba michango, alijitambulisha vizuri, na utaratibu mwingine wa kanisa Katoliki unamtambua tu anapoenda kwenye pengine chakula, unaona anaweka namba ya msalaba na mazungumzo mazuri ya Katoliki vile.
Kwa kweli
Ndio hiyo taarifa nilipokea kwa huzuni mkubwa sana, kwa sababu kama mwanafamilia Mkristo Mkatoliki nilijisikia vibaya, ila nimuomba Mama Maria kwamba mengine ameruhusu iwe changamoto kwetu. Kwa hiyo tujiandae tuna sisi maisha yetu, tumtegemee sana Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Asante.
Gible aliyekuwa na umri wa miaka 62 ambaye ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro alifika mjini Chunya baada ya kumaliza mafunzo ya jeshi na kuanza biashara ya madini, ambapo alikuwa akiishi mwenyewe bila ya familia yoyote, ambapo kwa maelezo ya balozi anasema familia yake ilikuwa ikiishi jijini Dar es Salaam. Gible atakumbukwa kwa ucheshi, busara na hekima yake kwa watu wote waliomzunguka.
Hususan jamii yake. Mtazamaji wa Ambwene Media, na hapa ndipo ibada ya kumwaga ndugu yetu Mzee Kinandi ulipofanyika na mwili unasafirishwa kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro, jimbo la Mwanga, ambako mwili wake utakwenda kupumzishwa siku ya Alhamisi kama ndugu wa marehemu au ndugu wa familia alivyotaja. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Amen.